Mjambo ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Kwenye microphone mko naye Jaguar Dominic aka mnajua nyewe wenyewe. Nimekutana na wakina mama wa Emo ya Mbondo ambao ni mama zetu wakubwa sana kwenye Emo ya Mbondo. Mama zetu hawa ni wamama wanafanya kazi kubwa sana kwenye community yetu au jamii yetu ya Wabondo hapa Australia. Hivyo basi nimekutana nao ili niweze kukupasha mawili matatu uweze kujua kwa ajili ya siku ya leo. Upande wangu wa kulia niko na mama zangu wawili. Nadhani wa kwanza ataweza kuji-introduce au kuweza kujitambulisha ili muweze kusikia ni nani na anataka nini, alafu maswali yanatoka kwangu, majibu ni ya kwao. Asante mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa Salima Jojo, ni kama vile mama presidente wa Australia nzima wa mama.
Mama, siku ya leo umeonaje, imepitaje?
Siku ya leo ni furaha kwangu, naona kabisa mimi nafurahia kwa ajili leo ilikuwa ni mkutano wa mama wa Australia nzima. Nina furaha kubwa sana tena sana kwa kweli, ndani ya moyo wangu nina furaha kwa kweli. Wamama wote tumekutana hapa Sydney, tumemaanisha mkutano wetu wa wamama wote. Wamama tupendane, tuwe umoja, tusiachane, tushikamane. Na mwenye hajaingia katika kikundi cha wamama akaribie katika kikundi cha wamama wa Feba. Karibuni, karibuni wakina mama, msizubai. Tuna mikakati mingi ya kufanya sie wakina mama. Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, haya mambo yamekuwa ni moto sana. Wewe mkina mama ambao bado hujafika, hujakutana na wakina mama, Mama Jojo na vice wake ambao yuko hapa na yeye nataka ajitambulishe. Mama Jojo ametupa kitu kidogo, na nadhani sasa hivi tutampatia mama yetu mwingine ambaye atatupa kitu kipya. Mama, jitambulishe, unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Sifa Makyambe.
Mama anaitwa Sifa Makyambe, ndio ni vice president.
Yeah. Yeah, mimi pia ni msaidizi wa huyu mama kama jinsi alivyotangulia kuongea. Mimi ndo msaidizi wake wa wamama wa Wabondo Australia mzima.
Mama, siku ya leo umeonaje, imepitaje leo?
Siku ya leo nimefurahi sana tena sana, sababu sikuwa nategemea kama itakuwa hii. Tumebarikiwa kwa hali zozote zile. Nashukuru sana kabisa kwa wakina mama waliotutembelea na wengine ambao walipata shauku walikuja huko na huko. Tunashukuru sana sana. Tuzidi kuwa na upendo kama huu, tushikamane, tuwe umoja, tukumbuke kwenye tulitoka, tunatoka mbali na hivi tuko wapi. Kila mtu aone mwenzake kama mwingine, kila mtu ajione yeye kama mwenzake. Tushikamane wa mama, tuache na vitu vya kuhesabu hesabu, tuache uchonganishi, tuache kuangaliana kwenye midomo, tupendane kama gisi Mungu alivyosema, kama upendo ndo unajumuisha kila kitu. Ukiwa na upendo hautakuwa na unafiki, ukiwa na upendo hautakuwa na chuki, ukiwa na upendo utakuwa na amani na furaha hata katika ndani yako na kwa jamii mzima. Ndio hivyo wakina mama, ujumbe kwenu ni huu, tushikamane kwa umoja, tujue kwenye tunatoka, tuangalie kwenye tunatoka, tushikamane kwa umoja wa kina mama. Mkina mama sio mtu wa kusikia vitu vya huko na huko. Mkina mama ni ambaye anasimama imara, anasimama imara ili kuponesha kuanzia nchi, familia zetu na waume zetu pia. Maana mwanamke mwenye hekima kujenga nyumba yake mwenyewe. Sisi ndo tumepewa kila kitu. Kwa sababu ndo hivyo, ujumbe kwenu wa mama ni kama tupendane.
Mtazamaji wa Tanganyika TV, haya mambo yamekuwa moto. Makamu wa mwenyekiti wa wamama wetu wa Emo ya Mbondo Mbela ya Mbondo Australia ni huyu mama yangu Sifa Makyambe ambaye amemaliza kuongea sasa hivi. Nilitaka niulize mwenyekiti wa Mbela ya Mbondo Australia, Mama Jojo, Mama Salima Jojo, Mama Salima Jojo, pati ya leo imekwenda vizuri na kama ulivyoona wewe mwenyewe mama, unasemaje? Muna mipangilio gani au muna project gani? Munapendaje wale ambao hawakuja hapa kwenye hichi kipindi ambacho kilipita leo, mnawaambiaje? Tunaanza na wewe.
Asante bwana mtangazaji Tanganyika TV. Nashukuru tena kunipatia swali kama hiyo. Wale wenye hawakuja kwa kweli, mwaka mwingine tarehe Kama hii tukutanane kwenye muji wa Melbourne. Kutakuwa tena sherehe tumeandaa mwezi wa 3. Tukutanane tena pale pale Sydney, tutamaliza kila kitu na mipangilio ingine itakuwa kwenye kamati na tutawaambia hiyo wakati tena tutakutanana. Asante sana.
Swali hilo hilo, ndugu mtazamaji wetu wa Tanganyika TV, kaa hapo hapo, usitoke, usichoke na mimi. Nataka nimuulize mama swali moja, nataka nirudishe kwa mama makamu wa mwenyekiti wa wakina mama. Mama, wakina mama ambao hawakuja kwenye party yetu leo, wako nyumbani wamekaa, unawaambiaje?
Ninawaambia wakina mama ambaye alizuilika kwa siku ya leo kuja hapa, ajitahidi tena fete ingine Melbourne. Tuko Melbourne kama hatujajua, hatujapangilia vizuri. Na wewe ambao hutajiunga mama, ufanye ujiunge na wakina mama wenzako, sababu mama sio mtu wa kubaki nyuma. Sisi hatuna uzoefu wa kubaki nyuma. Sisi ndio tuliamkia asubuhi kwa Yesu, ni wakina mama osenda oloola betibalo elelae o bakina mama juu, bakina mama mujiunge na Feba. Tuko na umoja na tunawapenda sana.
Amen.
Hiyo ni kitu kikubwa sana wakina mama zangu mmekionesha hapa kwangu na Tanganyika TV. Nawashukuru mama, asanteni sana kwa muda wenu. Tuko pamoja, Mungu awape nguvu. Na amekutana na ndugu ambaye amevaa nguo za kijeshi, amependeza kweli kweli, ambaye amesababisha tuweze kujua kwamba hapa tulipokuwa kwenye sikukuu hii kuna usalama uliotosha kweli kweli. Hivyo basi nilitaka na wewe nikujuze uweze kumfahamu, ajifahamishe mbele yako na ujue kazi alotusaidia leo. Asante ndugu, habari za leo?
Salama, mimi naitwa kwa jina la Byamungu Bolikoko.
Unaitwa kwa jina la Byamungu Bolikoko.
Mimi ni kama ambao nasimamia security juu ya Feba. Nashukuru sana kwa mambo yote ambayo yalipitika hapa kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu yetu anaitwa Yamungu Bolikoko, ni mtu ambaye amesimamia FEBA. FEBA maana yake Federation of Emo ya Mbondo Australia. Na huyu hapa ambaye amesimama hapa ni mtu ambaye amesimamia security ya Emo ya Mbondo Australia. Nyinyi ambao hamjui Emo ya Mbondo Australia ina walinzi, usicheze. Baba, nilitaka nikuulize ndugu yangu ya Mungu Bolikoko, umeonaje siku ya leo?
Siku ya leo ni siku ambayo imeleta shamra shamra kwa ajili ya wakina mama, na nimeshukuru sana kwa kuona jinsi ambavyo waliorganize haya mambo yao, kwa sababu imeenda kwa uzuri ili kutambulisha Wabembe au Wakongomani katika Australia hii. Na nawaomba sana kwa kila mara wazidi kuwa wanajumuika hivi, kwa sababu inaleta watu kuwa pamoja na kwa umoja. Ni jambo la muhimu sana, ni jambo la msingi sana, linafurahisha kwa sababu linakutanisha ndugu na ndugu kutoka mahali moja hadi nyingine.
Swali la mwisho leo nitaka nimuulize ndugu yetu, vipi ulinzi umeendeleaje na security kwa upande wenu wa security umeendaje kwenye sikukuu yetu ya kina mama leo?
Katika sikukuu ya wakina mama, najua nyinyi wote mmeona vitu ambavyo vimepitika. Hakukukua fujo kwa sababu tulisimamia katika upande wa security. Tumekazia sana kwa sababu hatupendi vurugu, hatupendi fujo, hatupendi nini. Najua nyinyi wote mmeshuhudia na mmeyaona ambayo yamepitika, yameenda sambamba, usalama mzuri, yani kila kitu kimeenda katika hali ambayo iliyotakika.
Kwa kweli sisi Tanganyika TV tunakushukuru sana kwa muda wako na asante sana kwa ulinzi, umetulinda vizuri sana. Asante sana.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Asante baba, asante.
Asante.
Tumekutana na mzee wetu hapa, mzee ambaye ni mashuhuri hapa kwetu Australia. Ni mzee amefanana vizuri, hata wewe mwenyewe outfit yake gisa alivyovaa, wewe mwenyewe utasema ni kweli amevaa mzuri. Mzee, habari za leo?
Mzuri bwana mtangazaji.
Uko salama?
Ndiyo, niko salama.
Ndio mzee, sijui unaitwaje uweze kujitambulisha watazamaji wetu wa Tanganyika TV waweze kukufahamu.
Kwa jina naitwa Malike Kibasomba, kijana wa Nundu.
Mzee wetu anaitwa Malike Kibasomba, kijana wa Nundu, na ni vice president wa Emo ya Mbondo Australia.
Ni mtu ambaye amesimamia Emo ya Mbondo hapa nchini kwetu Australia. Mzee, tulitaka tukuulize swali moja au mbili kutokana na siku ya leo. Vipi kwa upande wako, umeonaje sikukuu ya kina mama imepitaje kwa upande wako?
Kwa siku ya leo ilikuwa siku nzuri kwa sababu ndio mara ya kwanza tangu tufike hapa Australia tufanye hivi sisi Wabembe. Hii ni mara ya kwanza, na kila mwanzo ni mgumu, lakini safari ya pili itakuwa vizuri, na tunakaribisha watu kufika Melbourne.
Ndugu mtazamaji, nafikiria unajisikilia mwenyewe kwamba hili swala limekuwa ni swala la kwanza. Mzee, hivi ni swala la kwanza la kufanyika hapa Australia. Upande wako limeenda vizuri, na sisi wenyewe tuliokuwepo Tanganyika TV tumeona swala limeenda vizuri. Wale ambao hawakuja hapa, mzee, unasemaje kama vice president, unawaambiaje?
Wala ambao wakupata muda wa kufika hapa, tunawakaribisha mwaka ujao wafike Melbourne pia. Sherehe kama hii itakuwa pale, itaandaliwa vizuri. Tunajua mashida ni mengi, kuna wandugu wamegonjwa, ukosefu wa usafiri, ndio hivyo. Lakini tunawakaribisha mwaka ujao na tutawaombea Mungu ili wafike pale Melbourne.
Kwa kweli ndugu mtazamaji, haya mambo yamekuwa motomoto. Mnaombwa nyinyi wote ambao hamkufika, karibuni kwenye Emo ya Mbondo Australia itafanyika. Umesikia Adelaide, sijasema, wamesema itakuwa Melbourne. Tafadhali, itakuwa Melbourne na nyote mnakaribishwa nyinyi ambao hamkufika. Mzee, sijui nimesikia kuna madukuduku fulani. Unajua sisi ni watu tunapenda ubuyu. Tukipata ubuyu, ndugu mtazamaji, sisi tunakuletea, na tukikuletea tunaleta maswali, tunakuuliza wewe. Mzee, kuna swala tumesikia vibondo ni viwili Australia. Upande wako kama makamu wa rais unasemaje?
Ndio swali ni kusema kwamba hakuna vibondo viwili, hakuna. Kibondo ni kimoja kinachoongozwa na ndugu Teofile Elongo na mimi vice president wake Malike Kibasomba.
Kabla hujaenda, tunataka kukuambia tunataka kukuuliza uweze kuambia Wabembe au familia ya Emo ya Mbondo Australia message ambayo uko nayo uweze kuambia.
Message ambayo ninayo ni kusema kwamba tukutane mwezi wa 4 Adelaide tena, sisi wote tutakuwa pale ili kusupport vijana wetu wa youth. Mimi mwenyewe nitakuwa pale na yule ambaye atawafanyia fujo na mimi na yeye tutapambana hiyo siku. Kwa hiyo youth iwe tayari, mwezi wa 4 tutakuwepo pale.
Kwa majina naitwa Askofu Mboko Kisimba Israel, nikiwa hapa Sydney katika sherehe kubwa ya tamasha kubwa ya kina mama katika siku kuu ya kina mama.
Kwa kweli tumekuona wewe unaitwa Mzee Mboko Kisimba, Bishop au Askofu Mboko Kisimba Israel. Na kwa majina hayo kama tunavyokusikia, una cheo gani kwenye Emo ya Mbondo Australia?
Katika cheo cha Amond Australia, mimi ni kama vile muhasibu ama mchunga hazina wa kamati kuu ya federale ya Australia mzima. Asante.
Interesting thing. Ina maana Australia nzima huo mfuko kuna pesa. Wabondo wote pesa iko hapo. Na baba hapa Bishop Mboko Kisimba ndo yeye anaweka ile pesa. Mzee, kwa niaba ya Tanganyika TV nitaka niulize, umeonaje siku ya leo?
Wapenzi watazamaji wa Tanganyika TV, nataka niwapatie habari njema ni kwamba shirika hili la Tanganyika TV ni kampuni kubwa ambayo inafurahisha sana kwa Bondo Australia, ndugu mtangazaji, na kusema kwamba tunashukuru tena, tunashukuru sana sana kwa Tanganyika TV kwa kazi njema inayofanya ambayo sijawahi kuona katika mashirika ya watangazaji. Naona kwamba shirika hizi ni kubwa sana ambao nazifungulia heshima na kwamba watazamaji wote wa Tanganyika TV msio na wasiwasi na ripoti zote ambazo mimi ninashuhudia rasmi kwamba kama askofu wa kanisa la Roho wa Yesu ama Spirit of Jesus Church kwamba Tanganyika TV pamoja na Emo ya Mbondo na watangazaji wote wanafanya kazi iliyo nzuri sana.
Ndijitambulisha kwanza uchina lyane nikyubuchi bwa sukulu Nsambya ine nikyuba konse mkubwa wa FEBA Australia mzima shina byamanga bitenda benyu babuchwa eno ile message ni mundani alake ubabondo bose bale Australia ebondo ele muchunge, ebondo ele muchunge natenda nyendo chisatu Kila mbembe hose na kila mbondo hose ali haike ai ake amanye bibyo. Luno suku tushilo sherehe ya International Women Day. Alafu fete ino yaita na byangene na twashukuru sana ba mama yetu ba eta, twashukuru manga sana lunge sana. Ni kelele heno ile fete ya kwanza ya feba ba mama eta, lakini bado kamati kuu tena eta imu yose yose. Na bino twatarajia wa mbele halingele mu uchwa. Ni kelele yo ubayangene zaidi yeta heno. Na ondi bwela ba bondo mu Australia tena ni bon shekenene benyu babuchwa shekenene. Shekenene tubu umuchunge bechu bose. Shekenene bakalwa e indo ibita benyu babuchwa eno hele message enalaka initu enyu conseiller umalo sobola na shile na upendeleo na umu mtose ose, lakini bibumbolo tulumwandu ala kwa bibumbolo tatu ajali na biu bibumbolo na ngato nalola ombele meshi na ete imwachote nani bwa ande ukweli hule hano atu fulani bino shina tenda manga mbabembe bose na babondo bose bali dunia mzima baungweno message nile mwalaka inetibila conseiller wa FEBA Australia mzima. Kamati yose tushile nayo hano bamama bafurahi baja byangene bawisola basola bitu byose byaita na tu byangene. Alafu eyo message nalaka nibo shekenene babondo tubundane umuchunge eno yetu etule nayo ya bondo mu Australia tu isukumo mbele tolole tunashikila bana etubeni. I message yane na undi yalaka mbabondo ekyo. Merci manga sana na Radio Tanganyika etule nayo hano aita achi e ulumanga sana na ekyo message wala keyo mbatu bose baungwe message na tena inete vile mkurugenzi. Merci.
Mtazamaji wa Tanganyika TV, ni mshauri wa Emo ya Mbondo Australia, na kama mshauri ametoa message ambao watu wote wamesikia, hata kama ilikuwa kwa lugha, neno kubwa amesema, sogeheni nyinyi wote mlioko mbali, ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kuongoza umoja wa Emo ya Mbondo. Emo ya Mbondo Australia inahitaji nguvu yako, nguvu yangu, nguvu yake, nguvu ya mwingine, ili tuwe pamoja. Pamoja inawezekana. Jaguar Dominic, stay there, I will get you more things.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.